Iwe giza, baridi na
Mwanangu.
Mapenzi yako ni kama charangani na pepea, mi mwenzako chini acha baby nitapotea. Na penzi lako ni tamu switi miri menkorea.
Iwe giza, baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho. Your body baby joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo.
Yaani kakaangu amejua na amenichukia sana. Pesa zake zote nimekupa wewe.
Kwa hiyo ndio umekuja kuniomba msamaha au? Nifa, nilishakwambia sikupendi.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani?
Jione kwanza. Tayari ulikuwa ushaanza kutaharuki, si ndio? Nifa, labda nikwambie kitu kimoja tu. Yaani nilikupa na kutania baby. Naanzaje kwanza mimi kukuacha? Katika mwanamke ambaye ninampenda hakuna, na sidhani kama atakuja kuzaliwa zaidi yako. Nakupenda sana Nifa.
Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love, mpenzi we, roho yangu we.
Kati yenu hapa nani Lucy?
Mimi hapa.
Nifuate.
Asa.
Samahani, tunaenda wapi?
Nakupeleka nyumbani Mwandola. Tuondoke tafadhali.
Nilikuwa naomba unipeleke hospitali.
Kwa nini nikupeleke hospitali na sio nyumbani?
Hans my friend, nadhani unajua ni jinsi gani nampenda yule mwanamke. Nitakuwa sio muungwana kabisa na nitakuwa sina roho ya huruma kama yeye yuko hospitali alafu mimi naenda nyumbani. Kweli nakuomba sana Hans, naomba unipeleke.
Sawa Mwandola, nitakusaidia kufikisha huko hospitali. Sawa.
Nyinyi tena?
Nani ndugu ya Yusuf hapa?
Mimi hapa dokta. Mwanangu anaendeleaje?
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuokoa uhai wa mwanao. Mpaka sasa tunavyoongea mwanao ni mzima, isipokuwa amepata malazi. Hayo malazi aliyokuwa nayo kutibika ni kazi sana. Tutegemee uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya wiki moja Ataruhusiwa kuondoka.
Nifa, kusema ukweli wewe ni mwanamke tofauti sana, alafu una akili nyingi kweli kweli. Yani labda nikutoe wasiwasi, zile pesa ulizonipa nimezitendea haki kwa asilimia kubwa sana. Yani tayari nishatengeneza njia za kuweza kupata sisi pesa, na maanisha nimetengeneza biashara tofauti tofauti. Lakini sio hivyo tu, nimemtafuta daktari bingwa wa macho na imani kama Mwenyezi Mungu akijalia, kaka yako atakuja kupona.
Wow baby, hakika umetumia pesa vizuri sana. Baby, huyo daktari anakuja lini?
Kwa mujibu wa daktari sasa hivi ana wateja wengi sana, na kwa vile nilimuomba kwamba ni lazima aje nyumbani kwenu, kwa hiyo kuanzia sasa siku yoyote ile unaweza ukapokea ugeni.
Yaani ndio maana nakupenda sana. Asante kwa kunijali sweetheart.
Nakupenda pia malkia wangu. Alafu kingine, nisipokujali wewe, unafikiri nitamjali nani sasa? Buju buju. Yaani kila nikikuangalia, yaani nakuona kabisa nimefanana kama Wema Sepetu. Alafu nakipenda sana hicho kisauti chako. Jamani Nifa. Utaniua mimi.
Baby, mimi naona muda umeenda. Wacha niwahi na hizi habari mpya mpya nikampatia kakaangu, maana nina furaha iliyoje.
Okay. Na muda tayari ushaenda. Itakuwa vizuri kama ukimwahi kaka.
Wewe ndo chanzo mpaka mwanangu anakuwa katika hali kama hii.
Ni kweli mama, lakini yote haya ni kwa sababu ya mapenzi. Mimi na mwanao tunapendana sana, lakini nakuahidi mamangu, nitamuoa mwanao, haijalishi atakuwa kwenye wakati gani.
Wewe mpumbavu nini? Wewe mwenyewe ni kipofu. Mwanangu ana maradhi yasiyotibika. Haya, utaenda kumlisha nini huko nyumbani? Eh? Kwanza naona unazidi kunipa kisukari tu hapa na kuniongezea maumivu yasiyotibika. Naomba uondoke hapa hospitalini. Tokeni!